Lile lilozungumzwa au katika Uislamu wetu ambao umeelezwa hili silo, tukubali kwa hili ni kosa walimu, tusilazimishe. Tukija hivi hivi katika mitazamo ya dini yetu, hivi juzi kati kwa tuna michezo hapa elimu bila malipo, kuna watoto wakawa wanakimbia riadha, mabosi wangu wapo hapa na mkurugenzi wetu wa elimu alikuwepo hapa katika mambo ya michezo, alikuja kushuhudia. Kuna mwanafunzi mmoja alikuwa akakimbia kavaa nguo ambayo ni kubwa tu ile iliyokuwa ikijiachia. Akauliza kwa nini kaachiliwa yule akakimbia? Haya michezo ana sheria zake, mtu haruhusiki kukimbia na maguo kama vile. Tumetoa mifano hapa pia, tukasema kuna Aisha yule wa sijui anaitwa Aisha sijui yule wa timu ya Simba, vile alivyovaa bado hajakidhi kuwa kavaa kiheshima, kwa sababu nguo zake bado zinamuonesha maumbile yake yote. Kavaa kile kijuba chake kiduchu mpaka hapa, kavaa ile nini tight ya ndani, skin tight, kavaa na suruali pensi, bado tunamsoma umbile lake lote. Kwa hivyo tunataka kuhalalisha mambo ambayo hayahalalishiki jamani, tukumbuke leo na kesho. Kwa hivyo mimi nadhani wale waliotoa rai, kwanza tukubali wa kuchanganyika hawa, kuwachanganyisha hiyo ni vigumu. Nini kifanyike? Cha kufanyika ni hichi, tuwaekee maeneo yao kama ile ilosemwa, waekewe maeneo yao, wacheze kivyao, wawe na makocha wao kule walipohifadhika.
Sababisha kupoteza ni nini? Ni mavazi ama imani? Sijui tunaelewana? Kuna mavazi kwa yatanipotezea mtoto, ama kule anapokuja kucheza kwa tunamtoa katika ile imani ya kiroho, kwa ndo tutamkosa mtoto. Maanake tunazungumza na kesho, si ndio? Maanake tukisema kama mavazi, hii haijawa sababu. Nitawapa experience. Kesi ngapi tunapokea kutoka kwenye madrasa watoto wetu wanadhalilishwa? Si ndio wanapokwenda na mashungi huko? Si ndio wanapokwenda na majuba na mapuru na kila kitu? Awi sawa? Lakini hizo kazi ndio zinakotokea huko. Walimu wangapi wa chuoni washafanya mambo maovu? Manake kuwa shida sio kwenye mavazi, shida kwenye nafsi.
Hii jamii inayosema kwamba mtoto wa michezo ni uhuni, mimi siamini hilo, ila naamini kwamba wanaosema michezo ni uhuni, mimi siamini hilo, ila naamini kwamba kuna wahuni wanashiriki michezo, lakini michezo sio uhuni. Wapo wahuni wanashiriki michezo. Kwa hiyo mtu wa mwisho anapoona ile picha, ule mchezo ule unachezwa na wale, mchezo ule yule ndo anashiriki mchezo, kwa anauingiza ule mchezo, anauingiza ule mchezo kwamba michezo ni uhuni. Kumbe kuna mtu tu mbaya mmoja kaingia pale, ana lengo lake la kuharibu ile taswira. Haja ya kukata tamaa, ila tu tuielimishe jamii na tuieleshe jamii, na kwa kila mtu ambaye anapata fursa ya kusimamia ili suala la michezo, basi mimi nahisi awe tayari kuvaa nguo za wema, asiwe na ubaya. Mazingira ya kuwasaidia makochi na viongozi wote wanaojihusisha na masuala haya ya michezo, kuwashirikisha watoto wa kike kuwa na elimu nzuri ya kuwasaidia, ili hata mzazi aone kwamba mwanangu akiwa kwenye mazingira haya basi yuko mazingira salama na atapata kitu na atajifunza.
Tubadilike kuwalea watoto wetu katika staili gani itakavyolelewa. Ukimkuza mtoto katika masuala ya sports, unamkuza uelewa na akili kuchanganua. Ukimwacha mtoto kadumaa tu asubiri mabuku tupu peke yake, hatafikia pahali. Tuna ndugu yetu mmoja huko Wawe. Alikuwa kwenzi hizo kama mnakumbuka za miaka 80 huko. Akitwa Riziki. Nani akitwa Zainabu? Mtoto wa Wawe. Alikuwa na wazee. Kamaliza ulimwengu wa dunia kutembea huko. Na sasa hivi yuko na mume na wanawe, anamaliza muda wake wa kustaafu kesho kutwa. Katembea nchi zote za ulimwengu, kasikia sports zote kazifanya kazi. Nani alileta tafiti akasema alizalishwa kwa mahali huko? Alifanya kitu ambacho sicho. Hamna. Alilelewa kidini, akaelekezwa na mazingira, akafahamishwa na wazee wake kama unatakiwa kwenda pahali basi jistiri mwenyewe na watu watakufuata, unatakiwa ufanye hivyo. Tubadilike. Dini ipo.
Zetu sisi wenyewe binafsi kwamba kukubalisha kile kinachokifanyika, kwamba kwa sababu dini imesheka wazi hakika ya innal halala bayin wa innal harama bayin, sawa. Lakini mwisho wa siku tukaamua kwamba bainama mushtabihat, tunakinzana, sawa. Sasa katika hili mimi nizungumze kwamba imani yako utakavyoiweka kwenye lile swala kulitafsiri, Ndipo ambapo kwamba uhalali wake na uharamu wake utalipata wewe katika ufanisi. Michezo jamani, si haramu, ni furaha, ni kila kitu, tunaambizana. Lakini mfumo ambao kwamba wewe utaona kwamba mimi nikiishi katika mazingira haya, ndio wewe utakaoifanya kwamba hii iwe ni haramu.
Hawana wasiwasi watoto wao wakiwa katika pitch. Lakini tunaposema spoti inaanzia tokea tayari kwenye room, maandalizi, wanasafirije mpaka tunafika katika pichi. Sio tunafahamiana? Yaani hii dhana tuichukue vizuri. Tunaposema sport for development si kwenye pichi tu. Pale tunaenda kumalizia tu mpira au pale michezo tunaenda kuishia tu. Lakini mnakaa na watoto, mnawafundisha, mnafanya hivi, kuna vyumba vya kubadilishia mazingira na nini tayari. Huko hayo ndo maeneo ambayo wazazi nadhani ushafahamu wana shida nayo au wanaweka question mark, sio katika pitch. Katika pitch kila mtu anafahamu, ukiwa hot huwezi kufikiria kitu kingine, utafikiria pale, utaconcentrate pale tu. Nadhani tumeelewana. Lakini nini kifanyike? Jambo la mwanzo kwanza tukubali katika michezo udhalilishaji upo. Tayari udhalilishaji upo huku maeneo ambayo tunayasema tukiamini kwamba si walimu si nani, huku tushafanya kazi kubwa na huku elimu kubwa ishaenda, lakini tumeona katika sport udhalilishaji upo na upo mwingi, hauripotiwi. La kufanya la mwanzo kwanza uripotiwe, tena tutumie vyombo vya habari kuuripoti.
Sababu tunahamasisha michezo wanawake na wanaume, basi tuone kwamba kuna haja sasa ya kutambulisha jezi za wanawake ambazo zitawa nini hasa hizi ni za wanawake kama ambavyo wanaume wana jezi zao, so wanawake wavae zile za kiume.
Watoto wetu wa jinsia zote mbili kucheza, bali tu tuweni makini wazazi, walimu, viongozi katika kusimama na maadili kwenye michezo.
Jamii yetu huko haya hawaelewi. Kwa hiyo elimu kama hii tunapowasie na jamii yetu kule, yani wazee na wao siku moja japo siku moja, jamani, njoni kuna jambo kama hili hapa, tuwapeni na watoto ili watoto wenu wapate kushiriki hivi, wapewe. Vile vile hawa walimu wa vyuoni ambao ni wako mbele kwenye masuala ya dini, pia na wao wapewe kwamba hii michezo si uhuni, wawekwe kama hivi tulivyowekwa, wajulishwe na wao ili waweze kupata mwamko wote ule kuhusu hawa watoto.
Ya jinsia mbili, ya kike na kiume. Maamuzi asitoe kuchukua kupeleka juu, tunachangia. Walimu wanakuwa wapo pale uwanjani, pia na makocha wanakuwa wako pale uwanjani. Jambo la kwanza awaone wale walimu, awaone wale makocha. Ikishindikana ndo alipeleke juu. Kwa hiyo akichukua akipeleka juu, sisi tuna vyeti vyetu itakuwa ni feki. Hivi vyeti vyetu sisi itakuwa ni feki. Kwa hiyo tunaomba swala hilo lianze ngazi ya chini ndio lipande juu.
Hii wizara ambayo inashughulika na masuala ya michezo, basi kuweko na deski la jinsia ambalo litasimamia nidhamu za wanamichezo. Aidha, kila sehemu ya michezo basi awepo gender focal person ambaye pia huyu ataweza kusimamia nidhamu nzuri za wanamichezo. Pindipo lolote likitokezea against ile nidhamu ya michezo, basi lipate kuripotiwa.